Leo wanadhalilishwa na wake zao, sababu yule mwanamke akiweka mshahara wake mezani na mwanamume akaweka mshahara wake mezani, mwanamke mshahara unasoma 150,000, mwanamke yuko juu zaidi, na huyu mwanamume mshahara wake ni 20,000 30,000. Hebu angalia hiyo gapu ambayo ipo hapo. Mwanamke 150,000 Kenya money, eh? Na huyu ambaye ni mwanamume 20,000 30,000. Sasa huyu mwanamke ataacha kumdharau mume wake kweli? Na sheria bado imekubana wewe mwanamume unatakiwa uangalie nyumba yako kwa kila kitu, si mwanamke. Ile pesa haikuhusu. Wasomeshe watoto, wavishe watoto, walishe watoto, wape makazi yaliyokuwa mazuri watoto, wakiumwa uwapeleke hospitali nzuri. Ni wewe kupitia ile elfu yako 20 ama 30. Yule mwanamke akitoa kiasi kidogo katika fedha yake ni huruma yake kwako wewe mume wake, lakini hakuna hata siku moja sheria itakuruhusu kwa hali yako ilivyokuwa dhaifu umbane yule mwanamke, bwana wewe fedha si unayo bwana, nisaidie unawapeleke watoto hospitali nikalipie school fees. Anakwambia hii ni ya kwangu, haikuhusu, na wala hana dhambi. Sasa leo ni wanaume wangapi wananyanyaswa na wake zao kwa sababu tu yule mwanamke yuko na mali kumliko yeye? Na vijana wengi wanapenda bure, wanapenda bwerere, na hii bure inaua. Focus, utafute mali yako na wewe. Lakini leo wewe hufanyi kazi kwa bidii ukatafuta mali, wahitaji yale mashuga mami yale ili uje uoe na wewe ukafaidike na ile mali. Ndiyo pale unakwenda kupitia mazonge na madhalili. Vipi? Umekaa unaangalia TV, mwanamke ametoka kazini pale, anakukuta waangalia TV, anakwambia kazi yako ni kuangalia TV tu. Wanaume wenzako wanatafuta pesa huko nje, we kazi yako ni kukaa na kuangalia TV tu na kutia mimba tu basi, we ndo unajua hivyo. Ni tusi sio tusi hilo?